Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza tena kuposti kitu ambacho kinatia shaka, kinatia wasiwasi kwamba inawezekana hawa watu wawili wamesharudiana, lakini sasa ndo hivyo hawataki kutuonesha mapema kwamba wamerudiana. Kwa hiyo inabaki tu kuzungushana na nini na vitu kama vile, lakini kama Mange Kimambi alivyosema, huenda kweli wakawa wamerudiana. Lakini vile vile kama baadhi ya mashabiki ambao wanajaribu kutazama kwa kina hili penzi, basi wanaona hawa watu wamerudiana. Ndio maana sasa kwenye comment ukipita wanasema Harmonize ni kama tu vile wanafanya maigizo, lakini wamesharudiana. Sasa wanaona tu aibu kwamba tutaanzaje tena kuanikana public, au sio? Sasa kuna ujumbe hapa ambao umeweza kupostiwa na peji za udaku, lakini inasemekana Harmonize ameweza kufuta ndani ya dakika chache sana. Yaani aliandika alafu akafuta kwa haraka na mapema sana. Na hii hapa ikaja ikaleta wasiwasi kwamba inawezekana basi lisemwalo lipo, lisemwalo lipo, kwa sababu wale ni binadamu na wanaishi na binadamu wenzao, na wale binadamu wenzao ndo vyanzo vya habari, au sio? Kwa hiyo inaonekana kumbe kweli hawa watu kama hawajarudiana basi wako mbioni kurudiana. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe na ukakaa ndani ya dakika 20 tu akawa ameufuta, na aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Kajala, picha ya zamani lakini, alafu nakuja na kuweka alama kama za kushukuru kwa kile ambacho kimeweza kutokea, alafu akamtagi pale Kajala Frida, alafu akaja akaweka pia neno hapa kwamba God thank you so much. Kwa maana yake anasema Kajala asante na Mungu pia asante sana. Kajala asante kwa kurudi nyumbani kwa mara nyingine, lakini Mungu pia asante sana. Sasa huyu jamaa akaja akasema kwamba aliposti alafu akafuta. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa kwamba wakirudiana mimi nitafurahi sana kudadeki. Wakirudiana mimi nitafurahi sana kudadeki. Umegia sasa kwamba afadhali da kama kweli wamerudiana. Afadhali kama kweli wamerudiana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi natamani sana warudiane, sijui kwa nini mimi niliwapendaga sana hawa watu. Sio wewe tu, kuna watu wengine wengi tu kama wewe ambao wanatamani hawa watu waweze kurudiana. Kwa sababu kwamba shida ni mwanaume ana utoto mwingi sana. Kwa nini asimtafute DM au amfate anapoishi huyo Kajala mpaka ayalete mitandaoni? Wengi wanaamini approach ambayo ameitumia Harmonize ni mbaya, lakini yeye ndo anajua. Ndio maana sasa watu wakaenda mbali zaidi wakasema Harmonize ni kama vile tu anatuigizia, lakini mchezo kamili ameshaumaliza chini kwa chini. Unaona, sasa huku hivi kilichobaki ni kuonesha tu kwamba bwana anasotea penzi, alafu mwisho wa siku Kajala aje aonekane kama amekubali, lakini kumbe mchezo aishaga chini kwa chini long time ago. Lakini nadhani sasa kama kweli walikuwa wanaamini kwamba tukirudi labda itakuwepo aibu na nini, maneno atakuwepo mengi na nini, wangechili tu sasa, wachili ndani hata ya mwaka mzima, alafu waje sasa waoneshe kwamba tuko pamoja. Yani Harmonize awe kama single, Kajala awe kama single, lakini wanatembeleana na nini, unajua zile wanakutana wanafanyaje na nini, unaona, wajitahidi kabisa, ni kiasi kwamba hata mashakunaku wasipate taarifa zao. Maana kila mmoja awe anaishi kwanza kwake, kama ni night ndo anaenda kutembeleana, yani wanakuja kujificha ficha na nini, unajua zile, kuliko kufanya hayo mambo kwa sasa hivi muda mfupi tu baada ya Harmonize kuachana na Brianna. Kwa sasa kwamba hamna bwana, mapenzi yanaletaga uchizi. Mbona Zama alituwekea bango kabisa. Mimi naelewa situation ya Tembo, sema tu basi. Nawaombea sana watu waweze kurudiana, mapenzi yanauma. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi natamani sana warudiane. Kwa sababu kwamba anaanzia wapi wakati alifata Alimfuata na defender mpaka wazazi wa Kajala. Huyu mwingine sasa kwamba sasa kwamba eti ungemalizia lakini mimi nikaiwai, kwamba hiyo caption kwamba aliposti alafu akaifuta mapema. Sasa huyu hapa anasema kwamba ungemalizia ila mimi tayari nilikuwa nimesha iwai. Kwa sababu kwamba Makonde anaharibu kazi za watu, 4 haivumi kama mwanzo, kisa ni Makonde tu jamani. Sasa kwamba kwani kuvuma ni Insta, 4 bado na trend hapo, music iko na kwenye nchi 15 na tayari iko na milioni 15 Boomplay in 2 weeks only. Huwezi zima 4 juu ya kiki za Insta. Pia ukitaka kujua nani ana trend zaidi, enda kwa chati za Top Social 100 ndo utajua nani ana nini? Nani anadatiwa au nani anavuma zaidi. Harmonize hata kwenye top 100 hayupo, ila Simba akose top 10 na last week alikuwa namba 1. Unaona kwamba ukienda kule kwenye Top Social 100 basi utakuta nani ambaye ana trendi zaidi, nani ambaye anafuatiliwa zaidi. Mwingine sasa kwamba dawa wamesharudiana hao jamani. Kwa sababu kwamba inaonekana unamfuatilia sana huyu Harmonize. Sasa kwamba Harmonize naona kaja kuzima bosi wetu kabisa, mjinga huyu. Kwa sababu kwamba ana wasiwasi, si mnakumbuka alivyowapeleka polisi, anaogopa na anajuta kwa nini alifanya vile. Sasa wacha ajitekenye mwenyewe na kucheka. Kwa sababu kwamba kama nimeanza kuamini Mange Kimambi alivyosema, kwa sababu kwamba hamna kusubiri tena, sijui na kulipia usafiri kutoka China, mzigo upo store, njoo tukuzie vitu vyenye newborn. Okay. Hapa ukija akasema kwamba kisima cha kale hakifukiwi bali kinaachwa kama kilivyo, au sio? Nimependa sana hiyo, kisima cha kale hakifukiwi. Kwa sababu kwamba huyu bangi anayovuta kwa sababu kwamba hata wewe unaweza kuposti alafu ukafuta. Mwingine sasa kwamba niko na Brian unaniuliza habari za Kajala. Mwingine akaja akasema kwamba du, na alivyo mfupi na miguu yake kama mamba. Haya bwana, wewe tadia, lakini wenzako wanakula burudani, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.